Mkulima anapoleta pamba kwenye kituo cha kupima pamba, kitu cha kwanza kinachofanyika, karani anaangalia pamba yake, anakagua. Kuna baadhi ya wakulima wanaweka mawe na uchafu, kwa hiyo karani lazima ikague aione iko bora.
Tunaendelea na maongezi na kutazama soko la dunia linavyokwenda, lakini bei elekezi ya serikali ni shilingi 1060. Lakini wito kwa wakulima, tumesikia hapa taarifa zilivyosomwa kwamba kuna mambo ya kuongeza maji, kuweka mawe, kuongeza na vitu vingine ambavyo sio pamba kwa ajili ya kupata uzito mkubwa. Niwaombe sana wakulima, epukeni kufanya udanganyifu wa namna hiyo, kwa sababu huko nako ni kuvunja uaminifu. Lakini watu wa AMCOS, kipindi cha nyuma tuliwahi kupata malalamiko, mnapopima kuna vile vipointi pointi vile kapointi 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 hamviweki kwenye risiti za wakulima. Nitoe onyo kwa wale wachache ambao wanafikiri wanaweza wakatajirika kwa kuwaibia wakulima. Unachokipima pale, hata kama ni pointi 0.0001, iweke hiyo pointi, kwa sababu hilo ni jasho la mkulima wa pamba. Usiseme unaacha vipointi pointi, kwa sababu vile vipointi pointi vikija vikikusanyika, ndugu zangu, vinazaa makilo mengi. Pamba oe! Kama mkulima wa pamba ndani ya mkoa wa Katavi umeweza kukopa pembejeo ikiwemo mbegu, viuatilifu, madawa mbalimbali, vinyunyizi mbalimbali, umeweza kukopa ukawa umekaa unatarajia kwamba wakati wa kuuza pamba yako utakuja kukatwa fedha zile, alafu ghafla Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba wakulima wasikatwe fedha zile, bilioni 4.4 kwa mkoa mzima. Tutake nini kwa Mwenyezi Mungu kama sio kutaka rais kama huyu? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini endeleeni kuhakikisha kwamba mnachambua mbivu na mbichi. Kwa hiyo zile mbichi zitakuja kuliwa baadaye, lakini mbivu ndizo zinazoliwa sasa hivi, na ninamaanisha Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu mpendwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Yeye ndio mbivu zetu na ndio tutakaye kwenda naye sasa mpaka mwaka 2025. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Na sisi kupitia hayo ndio maana wananchi wamesema watalima pamba ya kutosha, watalima mahindi ya kutosha, watalima alizeti ya kutosha, watalima kila zao ambalo linastawi hapa kwa ajili ya kujenga uchumi. Na hivyo tunaendelea kuomba wananchi wasipotoshwe na watu wanaokuja kutimulia tu vumbi alafu wanaondoka. Wanakuja mikono mitupu, na mikono mitupu hailambwi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, kama chama kikuu tunashauri wakulima wa zao la pamba waweze kuendelea kutumia matumizi ya mbolea, kwani wakitumia mbolea tutapata mazao mengi, lakini mazao yatakuwa na tija. Tunaomba hilo, huo ushauri uchukue, waanze kutumia mbolea. Kipekee kabisa tunapongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kusimamia kilimo. Wakulima sasa hivi wanatembea kifua mbele kwa kujivunia.
Mimi ni Jacobo Jonathan Selemani. Kweli nashukuru sana kwa msimu huu kwa sababu deni tumefutiwa na rais wetu, tunamshukuru sana. Lakini hata kwa kuwa bei imeshuka, tunashukuru tu kwa sababu lile deni tumefutiwa sisi wakulima. Tulikuwa tumetegemea kwamba nauli tunauzia kwa 1800, lakini iliposhuka ikawa 1060. Wengi watalaumu sana, lakini sisi ambao ni wazoefu wa kulima siku nyingi tunashukuru kwa sababu deni tumefutiwa.
Tunaomba waziri wa kilimo, rais wetu pamoja na waziri wa kilimo Mbashe, Hussein Mbashe ajitahidi, waliangalie, wakae na wanunuzi, watuongezee bei wakulima.